Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na wakati sakata la Haji Manara likiendelea kulindima huko mitaa ya Msimbazi na kuzua mijadala mikubwa, mchezaji wa kimataifa wa Zambia Clatous Chota Chama amemkosea mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club Moodewji. Chama alijikuta kibananishwa na Moodewji na hii huenda ikamweka katika kiti cha moto siku zijazo endapo itagundulika shida yoyote, hususan katika dabi ya Simba na Yanga kwa kutokuonesha kiwango kizuri, kwa vile Manara alishatuhumiwa kuhujumu Simba. Mapenzi ya Chama kwa Manara yamemponza pale alipokuwa Insta Live kwa kumsifia Manara na bosi wake Moodewji akiwa live, kwa maana ilikuwa live conference. Moodewji alichukua hatua haraka sana kwa hasira, ambapo alimwambia Chama, Haji ndio alikulipa dau la usajili? Chama kuona hivyo kiungwana tu aliomba radhi, lakini hata hivyo Moodewji aliaga kwenye konferensi hiyo ya Insta Live na kuondoka zake. Ikumbuke tu kuwa Moodewji alijiondoa kufuatilia akaunti ya Diamond Platnumz baada ya Diamond kumsifia Manara. Kutokana na kauli za hivi karibuni za Chama kuwa kama uongozi ukikubali ofa za anakotakiwa yupo tayari kuondoka, basi huenda Chama akaondoka kutokana na kumkubali Manara ambaye ameuudhi uongozi wa Simba Sports Club. Zipo tetesi za Chama kutakiwa na kocha wa zamani wa Simba Sports Club Sven Vandenbroeck aliyeko FAR Rabat. Endapo Chama ataondoka, basi Simba itaendelea kubomoka baada ya Miquissone naye kuhusishwa kuuzwa kunako katika klabu ile ya National El Ahly. Basi kutokana na tabia ya Moodewji kupenda kujibizana mitandaoni, wewe una maoni gani? Basi dondosha komenti yako hapo chini tuweze kwenda pamoja kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na usanii. Usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.